Aishi,
Manula.
Manula, Kawawa, Baka,
Kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wasiopungua 30 kipo katika maandalizi ya kushiriki michuano ya AFCON 2024 huko Ivory Coast.
Bakari, Mneto, Chabalala, Sospeter.
Tanzania, Kongo na Burundi ndiyo mataifa yatakayopeperusha bendera ya ukanda wa Afrika Mashariki. Tayari maandalizi yameanza. Kocha anatema ya moyoni kuhusu ukubwa wa timu wanaotarajia kuvaana nazo hatua ya makundi. Timu hizo ni Morocco, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia.
It's good. The more important, we have all the players together in the same good place, and I think
Nafikiri kwa sasa tunachoweza ni kuwa nao wachezaji wote, ingawa sio wote watakao kuwemo, wote ni wazuri.
we are going to do all our best.
Kazi yetu ni kuhakikisha tunaleta matokeo mazuri, ingawa kwa sasa sitaweza kusema kuhusu wapinzani, lakini tupo tayari kwa mashindano.
Now, in this moment, I don't think about which country, how we are going to be ready for the first day.
Mioyo ya Watanzania inaonekana kuwa ni mioyo yenye matumaini kiasi, licha ya uzito wa kundi walilopangiwa. Wengi wanaamini chaguo la kocha huyo kutoka Algeria litawakonga nyoyo zao siku chache zijazo huko Ivory Coast.
Mimi nataka kumshauri kocha kwamba aangalie wachezaji wa sehemu tofauti tofauti, asiangalie wachezaji tu wale wale ambao wanatumia mara ya kwanza, ili tuwatotee changamoto mpya kwa mpira sasa hivi, kwa nyakati za mpira sasa hivi tuliokuwa nao. Kwa hiyo niko namshauri watu waangalie wapate wachezaji wengine wazuri, na wachezaji pia wajitume. Sio kwamba wachezaji wetu muda mwingine huwa hawajitume, natakiwa wajitume ili mradi tufike mbali kama wanaofika wenzetu huko Senegali, Ivory Coast.
Mimi kwa mtazamo wangu tunaweza wachezaji wakijitoa na kupambana, kwa sababu mpira ni ule ule, falsafa ya mpira ndio ile ile. Walimu tuliokuwa nao ni walimu wa kigeni, mbinu wanazielewa. Kwa hiyo sidhani kama kuna geni. Haya majina ya Senegal, Ivory Coast, Kameruni, Ghana ilikuwa zamani, lakini kwa kipindi hiki tunaweza kubata nao, kwa sababu tumecheza na Morocco juzi tu. Morocco imeenda kufika nusu finali kwenye kombe la dunia, lakini tumeweza kucheza nao mechi hapa kwenye makundi, kutoka nao sare. Umeona bwana, tumecheza na Algeria, tumetoka nao sare. Wachezaji wao wakubwa wanacheza Ulaya. Mimi sioni kama kuna mapya sasa hivi, ni wachezaji kujiamini tu na kujitolea.
Januari 13, Ivory Coast watafungua dimba dhidi ya Guinea Bissau, ambapo kwa upande wa Tanzania itafungua dimba na wababe wa kaskazini Morocco, ambapo wachezaji wake wengi wanacheza katika ligi kubwa zenye ushindani barani Ulaya. Macho na masikio ya Watanzania wengi kuona timu yao ya taifa inatoa kimasomaso nchi yao katika mashindano hayo makubwa barani Afrika.